And here is the part 2. Sasa nikamia kwenye muda wa msosi kama kawaida yangu, mtu wa Mungu, nikaanza na kusali. Oh, nikasali nikamaliza, nikasema hola hola hola. Wireless. We, kwa namna hiyo nyama kwanza nikaanza nayo kubabaki, nyama ni ngumu pigwa. We, nikaishia mpaka na soda. Nikaanza mzee kuchafua hiyo chips mzee, cha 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 cha. Nikasema mbona ina chumvi, nikachukua pale kuna vidude mzee, sijui ndo chumvi. Nikaangalia ni chumvi kweli, mbona kama mchele. Mbona kama, nikasema nitajiwekea sumu, nikachana nayo, nikasema endelea kupiga chips yangu mzee, papa. Piga piga mzigo, piga mzigo mzee. Piga hiyo nyama, hiyo nyama sijui ni ya nini huko. Nyama kila nikichafuka tunachukua tishu mpya. Nimetumia tishu kama 8 hivi. Hiyo sijui ni ya 4. Nikaendelea mzee. Abua, nikachafuka tena, nikachukua tishu nyingine tupa huko. Siwakishua mimi kubwa baba babake, twende piga kinywaji. Twende ongea sana. Kuna mwindi ananiangalia hapo hivi anielewi. Bifu hiyo, unaona hiyo? Tengenezwa chef. Sio kama ntilie chef hiyo mzee. Kubwa babake ni 5 star hotel. Chafua zangu pale kimbunga, cheza mapiano, unajua. Kaendelea zangu pale hivi na mapiano. Oh, juisi juisi juisi. Piga zangu pale chips hiyo ya mapiano. Nani kamwaga pombe yangu? Nani nani? Wewe piga hiyo hapo hivi ya Uncle Hafiz. Kaendelea kukichafua mzee chips zangu. Huku ningeendelea kusema nawashukuru wote walionipost, wote walioniombea. Nawashukuru sana, nawapenda sana. Niendelee kunisupport kuanzia Jumamosi ijayo naendelea kuachia kazi. So I'll be active on the internet. Nikaona nile kabisa na hii tomato mzee, chota kabisa na hiyo cabbage, sijaacha kitu mzee. Sema I say ndo namalizia malizia hivyo, nikamalizia kinywaji, nyama za mwisho kama zilivyo tamaduni za Kiafrika, and bye.